Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni muda mzuri ambao nimepata ili kuweza kuendeleza somo ambalo tulikuwa tukilifundisha hapo nyuma. Somo lenyewe ni somo linalohusu ndoa na maisha ya ndoa. Somo ni juu ya ndoa na maisha ya ndoa. Kwa sababu tumeona ili kuona familia tunaipata ndoa. Na wengine wanaweza kuwa na familia lakini hawana ndoa. Unaweza kuwa uko katika familia lakini haupo katika ndoa. Na tulikuwa tunaangalia wajibu wa mume kwa mke wake au wajibu wa mume kwa mke. Na kwa wewe ambaye umekuwa umetufuatilia, basi ni muda mzuri tena wa kuweza kuendelea ili tujifunze mengi zaidi na zaidi. Ni jambo la baraka kujifunza. Neno la Mungu linatuhimiza kwamba usimwache elimu kwenda zake. Mshike sana elimu, maana ni afya katika mifupa yako. Kwa hivyo tunapokwenda kupata elimu za namna hii, kwa namna nyingine zinatusaidia kuweza kusimama na kuweza kutunza ndoa zetu, kujua namna gani inatufaa kuishi kama mume katika ndoa yako na kama mke katika ndoa yako. Lakini kwa mujibu wa neno la Mungu tulijifunza kwamba wajibu wa mume, mume inapaswa kumpenda mke wake. Upendo ni kitu ya lazima sana katika maisha ya ndoa. Inafaa mume kumpenda sana mke wako kama vile Kristo anavyolipenda kanisa. Lakini pia tuliweza kujifunza kwamba inampasa mume kumpa mke wake heshima, kumheshimu mume wako, kumheshimu mke wako, sorry. Tumejifunza kwamba inafaa mwanamume au mume wa nyumba au mume kuheshimu mke wako kama chombo kisicho na nguvu. Lakini pia tulijifunza kwamba inafaa mume kuitunza familia. Wajibu wa kutunza familia ni kwa mume, kutunza familia yako. Lakini pia tulijifunza inampasa mwanamume kumpenda mke wako kama jinsi unavyojipenda. Wengine wanawapenda wake zao, lakini hawawapendi kama jinsi wanavyojipenda wao. Hii iko kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 28 hadi yule wa 29. Kumpenda mke wako kama jinsi unavyojipenda wewe. Na hapa ndiko kunakuja ile lugha kwamba mtakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja maanake ni hali ya upendo, ushikamano, nia moja, mtazamo mmoja. Unaona, hayo yote yanakuja kule kumpenda mke wako kama jinsi unavyojipenda. Bwana asifiwe sana. Inampasa kumwongoza mke wako. Mwanamume ni kiongozi ndani ya nyumba. Hiyo hakuna anayeweza kubisha, lakini katika nyumba zingine unaweza kuona mwanamke ndiye kiongozi. Sikatai kwa namna nyingine, lakini kwa mujibu wa neno la Mungu, kiongozi wa nyumba ni mwanamume. Lakini pia mwanamume inafaa kumsifia mke wako. Tulizungumza mengi kuhusu habari za kusifia mkeo, Wakati mwingine wamama au wake zetu hawajiamini, lakini unapomsifia atakuwa anajiamini zaidi. Kama mume wangu ananisifia hivi, kwa hivyo huko nje kila mtu atakuwa ananisifia. Hiyo ndio akili ya wanawake. Wanawake au wake zetu au bibi zetu wanapenda kusifiwa. Msifie mke wako. Akivaa vizuri, msifie. Akipendeza, msifie. Akipika chakula kizuri, anapenda umsifie. Akikufanyia kitu kizuri, anapenda umsifie. Hicho ndicho wamama wanataka kupata kwa wababa. Lakini pia wajibu wa mwanamume kwa mke wake, inafaa mwanamume kuongea na mke wako kwa upole. Inafaa mwanamume kuongea na mke wako kwa upole. Na ninapitia hiyo kwa haraka haraka kwa sababu tumeshazungumza sana huko nyuma. Sasa nataka tuzungumze leo kwa dakika angalau chache tu kwa kwamba wajibu wa mwanamke katika ndoa au wajibu wa mke katika ndoa. Wajibu wa mke katika ndoa. Na mbele hatujaendelea, nitapenda tusome kitabu cha Methali sura ile ya 31 na mstari wa 10 hadi 11. Neno la Mungu linasema hivi, kitabu cha Methali sura ya 31 mstari wa 10 hadi 11. Nasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema wazi kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona? Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kwamba kima chake chapita kima cha marijani. Huenda hii Kiswahili ya kima chake chapita kima cha marijani, wengi hamwezi kuelewa kima ni nini na marijani ni nini. Kiswahili kingine au Biblia nyingine inasema hivi, mke mwema kweli apatikana wapi? Huyo ana thamani kuliko johari. Unasikia, kima chake chapita kima cha marijani, kwamba ana thamani kuliko johari. Kima, thamani, value yake yapita johari. Hii johari ni madini fulani ambayo kwa sababu tunafundishana na hatuko kujifunza habari ya madini, ni madini fulani ambayo yanapatikana hapa duniani. Kwa hiyo anasema kwamba kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba mke mwema atapatikana wapi? Thamani ya mke mwema inapita thamani ya dhahabu. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema hivyo, inapita thamani ya dhahabu. Na anasema kwamba mumewe umwamini kwa moyo wake wote, na kwa mke huyo atapata faida daima. Bwana asifiwe sana. Sasa huyo mwanamke ambaye tunamzungumzia ni yule mke ambaye ametoka kwa Bwana. Maana neno la Mungu linasema kwamba mke mwema toka kwa Bwana. Sasa huyo mke ambaye ametoka kwa Bwana ndio nataka nizungumuze majukumu yake katika ndoa. Majukumu ya mke huyo katika ndoa. Kwa sababu ni mengi, hatuwezi kuyamaliza yote kwa sasa na muda wetu ni mchache. Nitataka tu nitaje angalau mawili au matatu nikipata muda. Jambo la kwanza, majukumu ya mke katika ndoa, inampasa kukubaliana na mumewe. Inampasa awe mtu mwenye anakubaliana na mumewe. Kitabu cha Waefeso sura 5 22 hadi 24. Tusome inasemaje. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 22 anasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Unaona? Kwa hivyo kukubaliana na mumewe ni hali ya utiifu, ni hali ya kukubali kumtii, ni hali ya kushuka, kunyenyekea, kuwa chini ya miguu ya mume wako katika kila jambo. Unaweza ukamshauri, unaweza ukamkosoa, lakini kwa adabu, kwa utiifu, kwa unyenyekevu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wajibu wa mke katika ndoa ni kukubaliana na mumewe. Kitabu cha Wakolosai kinasema nini? Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 18. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 18 anasema hivi. Inasoma katika jina la Kristo Yesu: ninyi wake watiini waume zenu kama impendezavyo katika Bwana. Nasikia neno la Mungu linasema kwamba ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana, kama ipendezavyo katika Bwana. Kwa hivyo tunaona tu kwamba neno la Mungu linaendelea kuhimiza mwanamke kutii, na kule kutii ni kule kukubaliana na mume wako katika maamuzi yake, na ikiwa kwa namna moja ama nyingine kwamba anakuwa na maamuzi mabaya juu yako au juu ya mipango ya familia, kuonesha utiifu katika ushauri, lakini uwe ushauri ambao unaonesha utiifu, unaonesha adabu, unaonesha kunyenyekea, unaonesha kushuka kama nilivyosema, basi ndoa zetu zitakuwa salama. Ndoa zetu zitakuwa salama. Jambo la pili, huyu mama, jukumu la mama katika ndoa, jukumu la mke katika ndoa. Jambo la pili, inampasa kumheshimu mumewe. Inampasa kumheshimu mumewe. Haleluya. Hiyo iko kwenye kitabu cha Methali sura ya 31 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema nini? 23 anasema mume wake ni mtu wa mashuhuri barazani, anakoshiriki vikao vya wazee wa nchi. Mwanamke huyo hutengeneza nguo za kuziuza, huwauzia wafanyabiashara mishipi. Nguvu na heshima ndizo sifa zake, hucheka afikiriapo wakati ujao. Unaona? Unaona? Huyo mwanamke anajishughulisha hapa, tunaona shughuli za mwanamke huyo, lakini anasema kwamba neno la Mungu linasema kwamba nguvu ya mwanamke huyo ni heshima, na hiyo ndiyo sifa yake. Nguvu ya mwanamke ni heshima, na hiyo ndiyo sifa yake. Kumheshimu mume wako ni kitu ya maana sana. Kumheshimu mume wako. Kitabu cha Esther kinatuambia nini? Tusome kitabu cha Esther alafu tusikie neno la Mungu linasema nini juu ya Mwanamke kumheshimu mume wake. Kitabu cha Esther, tutaishia hapo leo kwa sababu ya muda. Kitabu cha Esther sura ya kwanza mstari wa 20. Tutafute kitabu cha Esther. Cha nikamate Biblia hapa. Kitabu cha Esther sura ni ya kwanza mstari ule wa 20. Univumilie kidogo nipate kitabu cha Esther hapa. Amen. Sasa andiko hilo linasema hivi. Kitabu cha Esther sura ile ya kwanza mstari wa 20, amri hiyo itakapotangazwa katika eneo lote la utawala wako, kila mwanamke atamheshimu mume wake, awe tajiri au maskini. Tuko kwenye jukumu la mwanamke linalosema kwamba mwanamke anawajibika kumheshimu mume wake. Na hii ni habari ya mfalme Ahasuero. Huyu mfalme Ahasuero aliandaa sherehe yake muda wa siku 7. Akaandaa sherehe kubwa. Nikwambie kwa ufupi tu hapa. Akaandaa sherehe kubwa, na sherehe hiyo akaalika wageni kutoka eneo mbalimbali, waheshimiwa, ili waje kuhudhuria sherehe hiyo. Sherehe ikapambwa vizuri sana. Sherehe ikapambwa vilivyo. Lakini sasa ilipofika mahali mfalme anamuhitaji Malkia Vashti, huyu malkia iko namna gani? Wakati mfalme alifurahi, amekunywa divai, akafurahia sherehe yake vizuri sana, ndipo sasa akaanza kuonesha utajiri wake, anaonesha watu mapato aliyonayo, utajiri wake, watu wanafurahi. Mfalme anatoa amri wale wahudumu wamhudumie kila mtu kadri anavyohitaji. Sherehe ikawa nono, ikawa nzuri. Sasa alipomaliza kuonesha mali zake na kadhalika, akataka aoneshe wageni wote kwamba pia yeye mfalme Ahasuero ana mke mzuri mrembo, malkia. Alipopeleka agizo kwamba malkia aletwe, Malkia Vashti akakataa kuja. Kaonesha hali ya kuto kumheshimu mume wake, akakataa kuja. Unaona, tunahimiza sana kuwaheshimu waume zenu wa mama. Huyu malkia alipokataa kuja, mfalme akapata hasira kabisa. Mke wangu nimpendaye, malkia wangu, mama namba moja wa taifa hili, haiwezekani. Hasira zikamjaa. Basi hakuwa na maamuzi ya haraka. Ndipo huyo mfalme akawaita washauri wake wa karibu. Jamani, oneni jambo hili, mnanishauri nifanyeje? Mnanishauri nifanyeje? Ndipo wale washauri wakamwambia mfalme, jambo hili ambalo malkia amelifanya ni tukio mbaya sana. Sisi tunakushauri kama washauri wako wa karibu, ingekuwa heri jambo hili lisiendelee katika taifa hili, kwa sababu huyu malkia namna hii alivyotenda kwako, na ukilipuuzia jambo hili na kuliona kama jambo la kawaida, atawafundisha wake wa viongozi wengine wote, kuwadharau viongozi katika taifa hili. Lakini pia wanawake wote wa mji huu, wa taifa hili, hawatakuwa na heshima kwa waume zao, kwa sababu watasema mbona mfalme alimuita malkia, alimuita mke wake, lakini mke wake akamdharau. Kwa hivyo tendo hili linaweza likawa fundisho kwa wake wa viongozi. Kwa hivyo mfalme, tunakushauri hivi: toa amri Malkia Vashti aondolewe katika umalikia, anyang'anywe umalikia, na utafute malkia mwingine, utafute mke mwingine, na huyo ndiye apewe nafasi ya alipokuwa Malkia Vashti, ili kwamba iwe fundisho kwa wanawake, wawe wanamke walio na hekima mbele za waume zao. Ndipo sasa unaweza kuona mfalme sasa hapa ndio hii namba sasa, mstari wa 20, mfalme akatoa amri. Ukianza ule mstari wa 20 wa 19 nasema basi ukipenda mfalme, toa amri rasmi Vashti asije tena mbele yako. Unaona, asije tena mbele yako. Amri hiyo na iandikwe katika sheria za Persia na Media ili isiweze kubadilishwa. Kisha cheo chake cha umalikia apewe mwanamke mwingine anayestahili kuliko yeye. Kwa hivyo unaona sasa amri inaanza viongozi washauri wanamuomba mfalme atoe amri kwamba huyu mwanamke Vashti aondolewe, atoe cheo, anyang'anywe cheo hicho cha kuwa malkia, cha kuwa mke wa mfalme. Kisha mstari wa 20 ambao tulisoma unasema amri hiyo itakapotangazwa katika eneo lolote la utawala wako, kila mwanamke atamheshimu mume wake, awe tajiri au awe maskini. Kwa hiyo mfalme aliposikia wazo hilo likapendeza machoni pake, na amri ikatolewa. Amri ilipotolewa, lengo la amri kutolewa ilikuwa kwamba banamuke bote ambao walikuwa katika ndoa wawe na heshima kwa waume zao. Haleluya. Uwe umeolewa na tajiri, uwe umeolewa na maskini, ni lazima kuheshimu mume wako. Haijalishi ni mlemavu, haijalishi hana fedha, haijalishi ulimpenda tu na ukakubali kuolewa naye. Jukumu la mwanamke ni kumheshimu mume wake. Na kwa sababu ya kutokuheshimu, sababu ya kutokuwa na heshima, unaona hapa Malkia Vashti anapoteza cheo chake cha kuwa malkia, na hicho cheo kikapewa mwanamke mwingine, na heshima ikarudi pale pale. Kwa hivyo tulijifunza mambo mawili. Jukumu la mwanamke ni kukubaliana na mumeo, na kukubaliana na mumeo inakuja katika hali ya kutii na utiifu, kumheshimu mume, kumtii mume wako. Na jambo la pili tukajifunza, jukumu la mwanamke ni kuheshimu mume wako. Katika kuheshimu huku ni kuheshimu maagizo ya mume wako. Kumbuka yeye ni kichwa cha nyumba, na hivyo unapoishi na mume wako, heshimu maagizo yake, heshimu maelekezo yake, umheshimu. Akikuita kwa upole, chukua hali ya heshima, muheshimishe mume wako. Mume wako ataheshimika na watu wengine ikiwa tu wewe mwanamke umemheshimisha mume wako. Nisingependa kuongelea sana hapo, Sote tunaelewa tunaposema heshima nini ambacho kinahitajika. Ni mambo mengi. Heshima ya ndoa inaanza na mke kuheshimu mume wako. Heshimu mume wako ili ndoa yenu iwe yenye heshima na baraka, na Mungu ataibariki ndoa yenu. Ukimheshimu mume wako na watoto wako utakaowazaa pia watamheshimu baba yao. Bwana akubariki. Maombi yangu ni kwamba ndoa yenu, ninyi ambao mngali katika ndoa, ninyi ambao mnaishi maisha ya ndoa leo, Mungu awape roho hiyo ya mke kumheshimu mume na mke kukubaliana na mume wako. Bwana wabariki. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawale ndoa yenu, na baraka za Mungu, baraka za kimbingu, baraka zote tunazopokea katika ulimwengu wa roho ziambatane nanyi katika jina la Kristo Bwana wetu. Amen. Barikiwe sana. Tutaendelea tena kwa wakati mwingine, Mungu akitupa nafasi. Asante.